Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Jana usiku nilijaribu kuweka msingi wa jinsi ambavyo shetani huanza mapema sana kujenga ngome maishani mwetu, na hiyo inamaanisha huwa anatuambia uongo kuhusu sehemu fulani za maisha yetu, na anakita mizizi katika fikra zetu, au anaweka uongo wake na fikra zake akilini mwetu, na kwa hivyo tunaishi maisha yetu tukiamini uongo wake, na hiyo inatufanya tuwe na tabia zisizo sahihi. Na huwa anafanya hivyo katika maisha ya kila mtu, na baadaye tunakutana huko nje na tunajaribu kuelewana, lakini mambo yanakuwa mabaya sana. Tumaini la kipekee tulionayo ni akili zetu zifanywe mpya na neno la Mungu. Tujifunze kufikiria jinsi Mungu anavyotaka tufikirie. Tujifunze jinsi ya kusema kile Mungu anataka tuseme, ili tuwe kile ambacho Mungu anataka tuwe, tufanye kile Mungu anataka tufanye, na tuwe na kile ambacho Mungu anataka tuwe nacho. Kila mtu anaweza kusema, ndiyo, nataka kuwa na kile Mungu anataka niwe nacho. Basi itakubidi urudi nyuma hatua kadhaa na uanze hapa mahali ambapo utajifunza kufikiria jinsi Mungu anavyotaka ufikirie. Nafikiri watu wengi, hata mimi kwa miaka mingi nilifikiri fikra zangu hazikuwa na umuhimu. Sikujua naweza kuzidhibiti. Chochote kilichoingia akilini mwangu ndicho nilichokifikiria. Kama ningeamka asubuhi na fikra ya kwamba nimefadhaika, ningeshinda siku nzima na hisia ya kufadhaika. Hata sikujaribu kuishinda, sikujua naweza kuishinda. Na ilikuwa siku ya ajabu kwangu nilipojifunza ukweli ninaowafundisha kwamba sikuhitaji kutafakari na kufikiria kuhusu kila kitu kilichoingia akilini mwangu, kwamba nilikuwa na uwezo wa kuondoa fikra hizo akilini mwangu na nichague kufikiria kitu kingine ambacho kitanisaidia kufurahia siku yangu na niishi maisha mema. Sasa hapo mwanzoni ni ngumu kidogo kwa sababu hatuna uzoefu wa kufanya hivyo. Tumekuwa tukikaa tu vichwa vitupu na tunangoja tu tuone ni nini kitaingia akilini mwetu. Lakini tunajifunza kwamba sasa tunaweza kuwa shupavu na tuchukue uongozi katika kuchagua fikra zetu sisi wenyewe. Waefeso 4:22 mpaka 24, tutaangazia kifungu hicho. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani ambao haujafanywa mpya, unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kwa hivyo agizo la kwanza la Paulo kwa Waefeso ni kwamba wavue utu wa zamani. Tunafahamu kwamba Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya. Hata hivyo ni sharti tushirikiane na Roho Mtakatifu, na ni kwamba ingawa sasa mimi ni kiumbe kipya, nahitaji kuvua utu wa zamani. Mstari unaofuata unasema, na daima, kila mtu aseme daima, na daima mfanywe wapya katika roho za nia zenu, muwe na mtazamo mpya wa kiakili na wa kiroho. Na mstari unaofuata, mkavae utu mpya uliozaliwa upya, ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hivyo tunaona kwamba tunahitaji kuvua utu wa zamani na tuvae utu mpya. Tuache kuishi jinsi tulivyoishi zamani na tuanze kuishi jinsi Mungu anavyotaka tuishi. Na njia ya kufanya hivyo ni daima kuwa katika hali ya kufanywa mpya katika akili zetu. Mtu hufuata mwongozo wa akili zake. Haiwezekani kuwa na maisha mema na wakati huo huo uwe na mtazamo mbaya wa maisha. Jamani, hebu nisikie amen. Hiyo haiwezekani, sio? Basi leo ninachotaka kuwafundisha ni, utajuaje ikiwa akili zako ziko katika hali ya kawaida? Ni nini kilicho cha kawaida kwa muumini? Unaona, kile kilicho kawaida kwa dunia daima si kawaida kwetu tukikiangalia katika mtazamo wa Mungu. Unajua kuna mtazamo wa kidunia na kuna mtazamo wa Mungu. Watu wa dunia huishi kwa namna fulani na sisi pia tunapaswa kuishi kwa namna fulani. Unajua watu wa dunia huwa na wasiwasi, lakini sisi tunaweza kuomba. Lakini hatupaswi kuomba na bado tuwe na wasiwasi, kwa sababu hiyo itakuwa ni kama tunaishi katika dunia zote mbili. Kwa hivyo ni sharti tujifunze hali ya kawaida kwetu ni ipi. Si kawaida kwa Mkristo kuwa na wasiwasi. Nikisema si kawaida kuwa na wasiwasi, wengine wenu mtafikiria ndio ni kawaida kuwa na wasiwasi, lakini haifai kuwa kawaida kwako. Unapaswa kusema tu, nahisi hali ya wasiwasi si sawa.
Sina hisia nzuri kuhusu hali hii. Si sawa kabisa. Kuna yeyote hapa ambaye amewahi kuvaa nguo na ukahisi kana kwamba umeongeza uzani kidogo siku hiyo kuliko jinsi ulivyokuwa ulivyovaa mara ya mwisho, na ukahisi imekubana na imekubana sana, lakini ukajaribu kuivaa hivyo hivyo, na hali hiyo ikakufanya ufadhaike siku nzima? Kuna yeyote amewahi kupitia hali hiyo? Sawa. Basi hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa tukijaribu kujivisha vitu fulani au tuache akili zetu ziwe katika hali ambazo si kawaida kwetu sisi kama Wakristo. Unaona, unapokuwa muumini kuna vitu ambavyo vitaonekana si vya kawaida kwako tena. Havitakuwa sawa maishani mwako tena. Pengine mtu ambaye si muumini anaweza kuwa na mtazamo fulani na ajivishe mtazamo fulani na azungumze kwa njia fulani, lakini wewe hupaswi kuwa hivyo. Si sawa wewe kuwa hivyo. Ni jambo la kusisimua kwa sababu kadri unavyokuwa kiroho unaanza kufahamu kwamba unakuwa na unajitenga na mitazamo na fikira zisizo sahihi. Na kadri inavyoendelea kukomaa miaka ikipita, mojawapo ya vitu ambavyo siwezi kufanya tena ni kuvaa vazi linalonifanya nijihisi siko sawa. Siwezi kufanya hivyo tena, iwe ni vazi la kimwili au la kiroho. Basi hali ya kawaida akili zako ni ipi? Unapaswa kuwa na fikra za aina gani kama muumini? Basi kwanza kabisa nafikiri waumini wanapaswa kuweza kufanya maamuzi thabiti. Tunahitaji kufahamu kile tunachotaka kutekeleza, tufanye uamuzi thabiti kwamba tutakitekeleza na tusibadilishe msimamo kila wakati. Wakolosai 3:2, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Fanyeni uamuzi na msibadili msimamo wenu. Fanyeni uamuzi na msibadili msimamo wenu. Fanyeni uamuzi na msibadili msimamo wenu. Si kufanya uamuzi kisha mnabadilisha msimamo, kufanya uamuzi kisha mnabadilisha msimamo. Unaweza kufanya uamuzi kwamba utasafisha nyumba yako leo na usibadili uamuzi huo. Mtu akikupigia simu na aseme twende madukani, unaweza kusema hapana, nimeamua leo nasafisha nyumba yangu. Mtu akikupigia simu na aseme njoo nitakununulia chakula cha mchana, hapana, nimeamua leo nasafisha nyumba yangu. Njia ya pekee tunayoweza kutimiza kile tunachotaka kutimiza maishani mwetu, njia ya kipekee ambayo tunaweza kuwa waaminifu kwetu sisi wenyewe na tufuate mapenzi ya mioyo yetu, ni ikiwa tutafanya uamuzi thabiti kuhusu mwelekeo tunaotaka kuchukua maishani mwetu. Unataka kufika wapi katika maisha yako? Fanya uamuzi thabiti kufikia lengo hilo na usibadili uamuzi wako kila wakati. Ni jambo la ajabu kufahamu ushindi unaweza kupata na mambo unaweza kutekeleza ukifanya uamuzi thabiti. Na ni sharti tujifunze kufanya hivyo, au Mungu atakwambia ufanye hivyo. Watu huniuliza maswali mengi ya kusisimua, lakini swali moja ninaloulizwa sana ni una hisia gani kuhusu jinsi inavyokubidi usafiri sana ili ufanye kazi yako? Na huwa nasema sijui, huwa sifikiri kuhusu jambo hilo. Siwezi kueleza hisia zangu kuhusu jambo hilo. Inaweza kuwa hatari kwangu kutafakari kuhusu hisia zangu juu ya swala hilo, kwa sababu kama ningefanya hivyo, baada ya muda mfupi huenda nitataka kuacha kazi hii. Kwa hivyo huwa sifikiri kuhusu jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimefanya uamuzi thabiti kwamba nitatekeleza kile ambacho Mungu anataka nitekeleze, mradi bado niko hai. Na huwa sifikiri kile inachonigharimu au unajua ni sharti nijihadhari sana na kufikiria jinsi kazi yangu ni ngumu. Na wakati mwingine huwa nafikiria hivyo ikiwa nahisi nimechoka sana. Kwa hivyo kadri miaka ilivyopita, nimejifunza mambo kadhaa, na moja yao ni kwamba ni sharti ufanye uamuzi thabiti na ujitolee kwa dhati kwa kile unachofanya. Kwa miaka 6 iliyopita niliamua kwamba nahitaji kufanya mazoezi, kitu ambacho sikuwa nimewahi kufanya maisha yangu yote. Na sikutaka kukifanya, niliona sina muda wa kufanya mazoezi, sikutaka kuwa na maumivu ya misuli. Sikutaka kufanya mazoezi hata kidogo. Mume wangu amekuwa akifanya mazoezi kwa miaka 50 na ndio maana anaonekana yuko sawa kabisa. Lakini mimi sikuwa nafanya mazoezi. Siku moja nilijiangalia kwenye kioo na nikaona kana kwamba vitu vilivyopaswa kuwa hapa juu vilikuwa vimesonga na kwenda kwingine. Na kusema ukweli, nilihisi kana kwamba nilikuwa nimepata ufunuo mkubwa kutoka kwa Mungu kwamba ikiwa unataka kusaidia na nguvu katika miaka kadhaa iliyobakia safari yako, na ikiwa unataka kumaliza kile ambacho nimekuita utekeleze, basi hiki ni kitu ambacho ni lazima ufanye. Ni sharti ukifanye. Asante. Lakini zaidi ya kuonekana tu vizuri, inahusu kuwa na afya bora. Na unajua tuna haya maungo yote ya mwili kwa sababu tunapaswa kusonga songa. Hatupaswi kuketi tu kwenye kochi au kuketi kwenye kiti au tushinde tu mbele ya tarakilishi. Tunapaswa kusonga songa. Kwa hivyo nawahimiza muweze kucheza kadri mnavyoweza wakati tunaimba, kwa sababu kwa wengi wenu hiyo ndio nafasi ya pekee ya kusonga songa. Tuache hayo, cha muhimu ni hiki.
Watu huniambia, mimi sipendi kufanya mazoezi, sipendi kabisa kwenda kwa ukumbi wa mazoezi, sipendi kabisa, sipendi. Unajua nini? Mimi nafikiri napenda, sina uhakika kama napenda, huwa sijiulizi, huwa naenda tu. Nimefanya uamuzi wa kwenda. Huwa naenda Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ikiwa niko mjini. Ikiwa nina kongamano naenda Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Hapo mwanzoni akili yangu ilisema huwezi kwenda siku tatu mfululizo, lakini nikafikiri mbona nisiende siku tatu mfululizo? Huwa nafanya vitu vingine siku tatu mfululizo. Naweza kufanya mazoezi siku tatu mfululizo. Ni jambo la kushangaza mambo ambayo akili yako inaweza kukuambia ili kuzuia kufanya mambo ambayo Mungu anataka ufanye. Kwa hivyo nawaambia fanyeni uamuzi thabiti kuhusu kile mnachotaka kufanya na mwache kutafakari kupita kiasi. Kitu cha kwanza ambacho ni kawaida kwa muumini ni uwezo wa kufanya uamuzi thabiti. Akili zetu zinapaswa kufanya mpya kikamilifu. Sasa, katika Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 ni kifungu cha kusisimua sana. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ya unyenyekevu ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Wakorintho wa kwanza 2:16 inasema tunayo akili ya Kristo, kwamba tunazo fikra zake, nia zake na makusudio yake. Basi kuwa na nia za Kristo inamaanisha nini? Inamaanisha unapozaliwa upya unapata nia mpya za kiroho, lakini bado unashikilia nia zako za zamani za kimwili. Warumi 8:5 inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Kisha inasema nia ya mwili ni kufikiria bila Roho Mtakatifu. Hebu tafakari hilo. Nia ya mwili ni nini? Ni wakati unafikiria kwa mtazamo wa kidunia na humshirikishi Roho Mtakatifu. Je, mmeelewa hadi kufikia hapa? Nia ya mwili ni kutumia akili zako bila kumshirikisha Roho Mtakatifu. Huwezi kuishi kwa kutegemea akili zako peke yake. Huwezi kuishi kulingana na kile unachofikiria. Unapaswa kuingia ndani zaidi ya hiyo na ujifunze jinsi ya kutambua na kung'amua kile Mungu anasema katika hali mbalimbali. Warumi 8:6 inasema, bali nia ya Roho ni uzima na amani sasa na milele. Basi tuna nia hiyo ndani yetu, lakini ni sharti ikuzwe. Mradi tunaacha nia ya mwili iwe na nguvu zaidi kuliko nia ya Roho, hatutaona mabadiliko maishani mwetu. Kile ninachotaka kuona maishani mwa watu ni wafurahie maisha ambayo Yesu alikufa ili awapatie. Mimi nafurahia maisha hayo, lakini nilipoteza miaka mingi ya maisha yangu ya Kikristo bila kufurahia wokovu wangu au kumfurahia Mungu au kuona raha mimi mwenyewe au mazuri mengine yoyote, kwa sababu shetani bado alikuwa ananitawala, kwa vile sikufahamu kwamba fikra zangu nyingi hazikuwa zinaambatana na neno la Mungu. Amen. Sasa wacha niwaambie jambo hili. Hapa sifunzi mbinu za kudhibiti fikra, wala sijaribu kufunza watu jinsi ya kufikiria kwa njia sahihi na kunena mambo sahihi bila kufunza kuhusu damu ya Kristo, msalaba wa Kristo, wokovu kupitia Kristo. Mtu yeyote anaweza kuamua na kuwa na fikra sahihi au kunena mambo sahihi, na ndiyo utapata matokeo machache mazuri. Lakini sifundishi jinsi ya kupata matokeo machache mazuri kupitia kanuni ya kidunia. Nafundisha jinsi ya kuishi maisha ambayo Yesu alikufa ili uyaishi. Na si hilo tu, kitu chochote ambacho shetani hutumia alikifahamu kwa sababu kilikuwa ni wazo la Mungu kwanza. Kwa hivyo Mungu ndiye wa kwanza kutufundisha jinsi ya kuwa na fikra sahihi na kunena kwa njia sahihi. Na kwa sababu Wakristo walizembea, shetani aliiba wazo hilo. Na sasa ameligeuza likawa kitu cha ajabu kinachofanywa na madhehebu ya kidunia ambayo yamemwondoa Mungu kutoka kila kitu. Lakini hatutaacha dunia itupokonye kile ambacho Mungu alitupatia kwanza. Amen. Iweni na nia hiyo hiyo ya unyenyekevu ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Wacheni awe mfano wenu katika unyenyekevu. Hebu tuzungumze kwa dakika kama 3 hivi kuhusu unyenyekevu. Nia ya unyenyekevu. Je, unajua kwamba mimi na wewe hatuwezi kukua katika neno? Hata siwezi kupokea neno, huwezi kupokea ujumbe ninaojaribu kuwahubiria leo ikiwa hutausikiliza kwa nia ya unyenyekevu. Ni sharti uwe na mtazamo huu unapohudhuria kila ibada. Jamani, nahitaji hii. Oh, nahitaji hii. Nahitaji kushikilia kila neno. Nahitaji hii. Kwa hivyo ukiwa katika ibada na usikie kile ambacho mhubiri atahubiri na ufikirie, oh, afadhali mtu fulani angekuwa hapa leo kwa sababu kweli anahitaji neno hili. Au je, umewahi kusikitika wakati mnenaji alitaja mada ya mahubiri yake kwa sababu uliona tayari unajua kila kitu kuhusu mahubiri hayo?
Nimewahi kufanya hivyo. Oh, hiyo hapana, najua yote kuhusu hiyo. Niliacha kufanya hivyo. Nahitaji kila neno. Nahitaji kila neno. Nahitaji kukumbushwa neno kila wakati. Nahitaji kuambiwa tena na tena na tena. Ni mtu mwenye nia unyenyekevu pekee ndiye anaweza kufunzwa kitu chochote. Ni mtu mwenye nia unyenyekevu pekee yake ndiye anaweza kufunzwa kitu chochote. Ni sharti tuwe na nia ya kukua, ni sharti tuwe na nia ya kujifunza. Warumi 12:3 inasema, mtu asinuie makuu kupita ilivyopaswa kunuia. Usijione kuwa na umuhimu mkubwa sana kupita unavyopaswa kujiona. Sijui kama kuna mmoja wenu hapa ambaye yuko hivyo, lakini pengine kuna mtu anayetutazama kwenye runinga leo ambaye ana tatizo na jambo hilo, na kwa hivyo nitazungumza na wewe kidogo, kwa sababu najua wale walio hapa hawana tatizo hilo. Hapa sisi ni watu wazuri sana wenye nia ya unyenyekevu. Ni kitu gani cha kwanza kinachotokea wakati hatuna nia ya unyenyekevu na tujione tuna umuhimu mkubwa kuliko jinsi tunavyopaswa kujiona? Tunaanza kuwadharau watu wengine. Tunaanza kuwa na fikra za kuhukumu na kuwakashifu wengine, na tutazungumzia hiyo kwa undani zaidi baadaye kidogo. Nia ya unyenyekevu si nia ya kujiweka chini wewe mwenyewe. Mungu hasemi uwe na mtazamo duni kujihusu wewe mwenyewe. Hataki uwe na mtazamo duni kujihusu wewe mwenyewe. Anataka ujithamini wewe mwenyewe. Anataka uone vipawa vyako na uwezo wako. Anataka ujipende wewe mwenyewe kwa njia yenye usawa, lakini hataki tufikirie kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine. Sisi si bora kuliko watu wengine. Huenda una elimu ya juu kuliko mtu mwingine, lakini haimaanishi wewe ni bora kumshinda. Huenda unaweza kujifunza haraka kuliko mtu mwingine, lakini haimaanishi wewe ni bora kumshinda. Huenda nina ustadi zaidi katika kuzungumza kuliko mtu mwingine, lakini haimaanishi mimi ni bora kumshinda. Hata tukisema pengine tunalinganisha wanamuziki 100, huenda mmoja wao ana ustadi mkubwa kushinda wenzake. Hiyo haimaanishi kwamba mbele ya Mungu wengine ni bora kushinda wenzao. Napenda kifungu kilicho katika Wakolosai kinachosema Kristo ni yote na katika yote. Si hilo ni jambo la kufurahisha? Hakuna mume wala mke, hakuna Myahudi wala Myunani. Na nitaongeza yangu hapa, hakuna tajiri wala maskini, hakuna daktari wala mchimba mitaro. Sisi sote ni kitu kimoja ndani ya Kristo. Amen. Sote ni kitu kimoja ndani ya Kristo. Petro wa kwanza 5:6 inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mtu mwenye nia unyenyekevu anaweza kusubiri wakati wa Mungu. Mtu mwenye nia unyenyekevu hana haja ya kusema, Mungu sijui kwa nini hufanyi jambo hili, niko tayari kwa jambo hili, nahitaji hii, nataka hii. Anaweza kusema, Mungu nimeleta hitaji langu mbele yako na naamini kwamba utanipatia hitaji langu kwa wakati unaofaa maishani mwangu. Naamini wakati wako maishani mwangu. Kwa hivyo tunapaswa kwanza kuwa na nia ya unyenyekevu. Lakini sasa nataka tuangazie mambo mengine. Sura ya 9 katika kitabu hiki cha Vita vya Akilini kinazungumzia mawazo yanayokwenda huku na huko. Tatizo moja kubwa zaidi linalotukabili leo ni kwamba akili zetu huenda huku na huko. Dunia tunayoishi imejaa mambo yanayoweza kupotosha fikra zetu. Ni jambo la kushangaza jinsi akili zetu hutatizika katika kumakinika na kile tunachofanya. Sasa hii ndiyo sababu kwa nini shetani hujaribu sana kupotosha akili zetu. Na hebu acha nitetee ibada za kanisa hapa. Najua wachungaji watanipenda kwa ajili ya kufanya hivyo. Hii ndiyo maana hatupaswi kusimama na kutembea tembea wakati wa ibada za kanisa, ila kama kuna hali ya dharura. Sitaki kukera hisia za mtu yeyote nikisema hivi, lakini kusema ukweli, kufanya hivyo ikiwa huna haja ya dharura ya kufanya hivyo ni kuwa na ubinafsi mkubwa. Na huenda hujagundua hivyo, lakini kinachotokea ni hiki. Naweza kuambia kwa sababu nimejionea mwenyewe. Dada Maria katika mstari wa 14 anaamua anahitaji kunywa maji. Anaamka na kusema, nipishe tafadhali, nipishe, nipishe, nipishe. Watu wote wa mstari wa 15 wanamwangalia akiondoka. Kisha wanamwangalia akirudi. Kisha wanamwangalia akirudi kuketi mahali pake. Na hapa mchungaji ana, au kama ni katika moja ya makongamano yangu, niko hapa juu nahubiria watu kutoka moyoni mwangu, najaribu kubadilisha maisha yao na neno. Nimetumia saa nyingi nikisoma na kujitayarisha, na sasa watu wote wa mstari wa 14 wameondoka ili wanywe maji kama dada Maria.
Wamevutiwa na kofia yake, ingawa hawakupenda mavazi yake. Wamemkagua vilivyo kutoka juu mpaka chini. Wote walikuwa wanajiuliza anaenda wapi na anaenda kufanya nini. Tunaishi katika wakati ambapo akili zetu zinapotoshwa. Kuendesha gari barabarani imekuwa ni kama kusoma kitabu. Hata huwezi kuamini ni matangazo mangapi utaona ukiendesha gari kwa dakika 5 peke yake. Hata huwezi kufurahia mandhari ya kupendeza yaliyo nje kwa sababu kila mahali kuna kitu kingine kinatangazwa. Nakumbuka wakati runinga ilikuwa na mambo mengi. Kipindi cha kwanza nilichotazama kilikuwa kinaitwa Hudidudi. Hii inakuonyesha nilikuwepo wakati runinga zilitokea kwa mara ya kwanza. Na kulikuwa na tangazo moja tu fupi la kama sekunde 20 katikati ya kipindi. Lakini siku hizi mambo yamekuwa tofauti kabisa. Kusema ukweli, dunia haitabadilika, kwa hivyo sisi ndio tunapaswa kubadilika. Na moja malengo yangu, na nimekuwa nikilishughulikia kwa muda sasa, kwa sababu pia mimi nina tatizo katika jambo hilo. Huwa nina fikira nyingi sana, nashughulika na mambo mengi, na huwa naona ni changamoto kwangu kuweka akili yangu katika kile ninachofanya. Lakini nimekuwa nikishughulikia jambo hilo pamoja na Mungu kwa muda mrefu, na bado nalishughulikia kwa sababu huwa tunajitia mashakani na tunapitwa na mambo mengi mazuri ambayo Mungu anataka kutupatia, na ni kwa sababu hatuweki akili zetu kwa kile tunachofanya. Je, unajua kiwango cha manufaa utakachopata kutokana na mafundisho haya ya leo ikiwa utamakinika na usikilize kila kitu nitakachosema? Wiki kama 6 iliyopita niliteguka katika ngazi zilizojengwa kwa mawe na nikapata jeraha kwenye mkono. Hata bado nina makovu hapa kwa sababu ya hiyo. Nilijigonga kwenye goti na nikavunjika mfupa wa kidole gumba cha mguu. Basi nilikuwa katika maumivu mengi kwa muda mrefu, na ilinibidi niende kwa daktari, nifanye hiki na nifanye kile. Na hayo yote ni kwa sababu nilipokuwa napanda ngazi hizo, akili zangu hazikuwa hapo. Tayari nilikuwa jikoni nikifanya kile nilichokuwa nimepanga kufanya nikifika huko. Familia yangu ni sharti niangalie kwa makini, kwa sababu kwa kawaida mimi huwa hatua moja mbele ya mahali nilipo. Hivi majuzi tulipokuwa tunakaribia kuingia nyumbani kwetu, na mtu mwingine ndiye aliyekuwa anaendesha gari, nilikuwa nimeketi nyuma na nikaanza kufikiria kile nitakachofanya nikifika nyumbani. Na hata nikaanza kufungua mlango na nikaanza kutoka kwa gari, ilhali gari bado lilikuwa linaenda. Kwa hivyo, ajali nyingi husababishwa na kukosa kuweka akili yako katika kile unachofanya. Kwa hivyo, tuanze kwa kuomba kwamba Mungu atatusaidia kujifunza jinsi ya kumakinika kwa njia bora zaidi, kwa sababu tunahitaji sana kujifunza jinsi ya kufurahia kile ambacho Mungu ametupatia. Tunahitaji kumakinika. Hatuwezi kuelewa mambo bila kumakinika.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.